Kutoka shule natembea naingia Mathare huko ndani. So tulikuwa stay huko Mathare huko ndani. Kidogo kidogo nasikia watu wametoka mbio. Unashangaa ni nini tena? Obvious Mathare ukiona watu wametoka mbio, wewe tafuta choche jizunde, juu ni kubaya, kumeharibika. So mimi sikuwa najua rada ni gani. So kuna sensei tu fulani hapo hivyo. Huyu jamaa, huyu beshte yangu alikuwa amefanya scene na alikuwa wanted. Mimi sikuwa najua alikuwa wanted. So alikuwa ametulia base. Ametulia hivi ameona ndule sanse. Huyo sanse hadi hakuna kumwambia ati surrender. Amekuja hivi kama ametoa kitu. Sasa ni beshte yangu kutoka mbio. Ametoka mbio, ametoka mbio, ametoka mbio. Oh, sanse ameona watu wamejazana kwa barabara saa ameshoot juu. Shoot juu, watu wametawanyika, bado Jonte ako mbioni. Amempiga risasi moja ya hapa pa. Jonte hataki kusimama, bado ako mbio, ako mbio. Amempiga ingine ya mguu, bado Jonte anakimbia, anakimbia na huyo sanse bado anamleta mbio. So mali anakimbilia ni mali mimi nimejikunja nikiwa kibanda, mimi nimesimama hapo. Sasa ni ile ya mwisho Jonte na hivi amepigwa risasi, alipigwa risasi, nakumbuka ilikuwa hapa kwa mbavu. Hiyo sasa ndio ilimuweza. Sasa mali amekuja amedunda hivi, ameanguka, kichwa yake mali ameanguka hivi, mimi ndo niko hapa kando yake. Sasa ndo amekuja amemsimamia saa ni ile saa nataka kumwongeza marisasi ya kufa hapo chini. Hapo sasa umeishiwa na nguvu ya magoti. Hauwezi simama, mali ulikuwa umekaa hivi uko umetetemeka, umeshake. Unaona nyewe ndio mori wako anakufa na ni wewe anaita. Ata tu Davie, Davie, Davie. The last thing aliniambia ni ambia mama yangu nampenda. Na sasa na mtu ashamweka, alimpiga risasi za mgongo pa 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 kama tatu. Jonte akabaki. Hivyo ndo Jonte alikufa. Hello everyone, my name is David, David Kanali. David Kanali is a dancer, a dance choreographer, humanitarian, and also a camera operator. So personally, I was born and raised in Mathare. Mathare is a place where meeting your daily life, like, what should I call them? Like just having basic needs, it's a thing. Like ni ngumu kwa watu wengine. I remember, I thought, I guess I was 3 or 4 years. That's when I started schooling. I went to a school called Ngei PG. That's where I started schooling, and everything was cool until shit erupted. Yeah, until shit erupted. So most, as you can see, most families have the family are like wako sawa, they have the dad, they have the mom, and whatever. So I was raised by a single mother, and it was hard being raised in the ghetto because she wanted a person that can explain himself, a person that is just responsible, unapata. So raising me na kujitoa kwa drugs ilikuwanga ngori, ilikuwa ngori because my friends walikuwa into drugs, most of them at a very young age, by the way, at 5 6 mtu ashaanza kutumia glue. Unajua glue? Yeah, like hiyo inaitangwa msii, lugha ya mtaa inaitangwa msii. So hiyo kitu ukitumia msii huwa una doze, unalala. Unaweza lala kutoka asubuhi mpaka hiyo asubuhi ingine. Unaweza tumia hiyo kitu ulale kutoka asubuhi hadi asubuhi ingine. So most of the youths walikuwa wanaitumia kuepuka kukosa, like juu ya njaa. Unapata msee ako njaa na hakuna mahali anaweza pata food. So anaamua tu kutumia msii alafu aende kwa nyumba aende adoze. So utampata tu amelala the whole day. Kwangu ilikuwanga ngumu sana kuepuka hizo shit. Ilikuwa very hard for me, but I really tried my best. Like mom every day alikuwa ananiambia sitaki ukuwe kama vijana, sitaki ukuwe kama huyu, sitaki ukuwe kama huyu. And at time tulikuwa tunawatch TV, tunaona mtu kwa TV ananiambia hadi wewe son siku moja nataka nikuone pale kwa TV, lakini siwezi kuona kwa TV kama unatumia drugs, siwezi kuona kwa TV kama utaingilia crime. So mi nataka siku moja nikuone pale.
Na hapo saa ndio nikaamuanga kuchoose my own path. At a very young age nikaanza kujua nini nataka na life, unapata? And hii ni kitu yenye ukiangalia kwa at least life yao iko poa, au anaanzanga kujiunderstand maybe wakuwe 15 16 years, unaweza pata msee anaanza kuchoose nini nataka na life, nini sidai, unapata? But living in the slums lazima ukuwe mjanja, lazima ukuwe sharp, because kila saa utakuwa tu umetulia hivi kidogo kidogo mwizi anapita mbele yako, amesnatch simu, anakimbizwa nini nini, kuna chaos. Like mnakaanga tu na tension kwa slum, mnakuwaga na tension every now and then, kuna tension. So me growing there ilikuwa tough, ilikuwa tough, siwezi danganya, ilikuwa tough, but yeah, I overcame it. My mom used to really work hard. Alikuwa anafanya like four jobs in a day ndo at least apate meal ya apate bo. So alikuwa akifika home amechoka and shit, so anatulia tu hadi saa ingine hamuongei, unaona, because amekuja kwa nyumba amechoka. And there's something in me ilikuwa inaniambia, "Dave, lazima uchange situation ya home, lazima uchange hii." Sawa. Not that I was the strongest ama I was the smartest ati nikaepuka hizi nini, but I knew what I wanted. I wanted to see my mom living a happy life. I wanted to see her like siku moja tu ametulia, hata si haina haja ati aende job ama nini. Nilikuwa nataka kuona tu akuwe happy. Ndio kitu hiyo ndio ilikuwa inani drive, ilikuwa inani drive so hard nikuje ku make it in life. Na pia yeye pia alikuwa na like she was a supportive mother. Alikuwa ananisupport in everything. Namwambia, "Mom, nataka kufanya hii," ananiambia yes, kama ni kitu mzuri, yes, alikuwa ananisupport. Ananiambia kama unataka kufanya, it's good, you can do it, but hizi vitu zingine nisikupate ukifanya. And nikamwambia, "Yeah, mom, mimi nakusikia, nakusikia, utaipata nikifanya." Hivyo like hadi ile time fulani ukishakuwa mkubwa mkubwa pia umefika 12 years, so your friends washajua kuwasha weed, sawa. So umechill tu na mabeshte zako and kuna nini ya ghetto inasemaga chain haifai kuanguka. Sa chain ni ya kupeana bangi. So umekaa hapo na mabeshte zako, they're just smoking, so chain inaanzaga left ikikuja right. Chain inaanzaga left ikikuja right. Umetulia tu hapo, huyo amewasha, imekuja imekuja, so imekufikia, umepatiwa, and then unapatiana, hujavuta, hey, hapo sana unajua wanakutukana, "Toka hapo, unajisikia smarter, unajisikia smarter, we ingia ingia, nini nini." But mi nilikuwa nawaambia, afadhali mniite fala, but mi najua kitu mi nataka, sawa. Nyi vuteni tu, si mbaya, nyi vuteni, because utapata tu kuna ule hao ni mabeshte zako, like umetry kuwa talk out watoke kwa hiyo shit, but hiyo time wewe ni mtoi, unamwambia tufanya acha hiyo kitu, mama aliniambia ni mbaya. Wewe unamwambia tu hujui ni mbaya aje, but unamwambia mama aliniambia hiyo ni mbaya, hiyo acha. Anakwambia hapana, wewe hujui kitu na ukivuta unasikianga poa. Bado uko na ile eagerness ya hadi mimi nataka kusikia hiyo poa, lakini unakumbuka madhe alikwambia akikupata atakugonga, atakugonga. So unaamua tu, ah, acha nisikize tu mama vile alisema, acha nisikize vile mama alisema, unaona? So mimi words za mom sana sana na kucheki struggles zenye amekuwa akipitia ndo zilinipush sana nisiingilie drugs na crime. Nakwambia sa temptations zilikuwa all over. Slum nakwambia ni kungori. Kwanza unajua vile ilianza ndo watu waanze kuvuta, like ni ile mnatembea alafu unajua kuna wazai wenye wanaendanga wakismoke kwa barabara, sijui shida yao inakuwanga gani. Mtu ana smoke cigar and then anaachilia. Unaona katoto kamekimbilia, kanachukua, kanaingia hapo choche, kanapiga, kanatoa moshi, anasikia poa. Anakwambia, "Ona nimetoa moshi, ona nimetoa moshi." Uko like hadi mimi nataka kujaribu kutoa hii moshi. Lakini unakumbuka tu mama, madhe alikuwa ananiganda, siwezi kudanganya mamangu, we. Ule mama alikuwa akikuangalia hivi, unajua kitu amesema, hajaongea, macho tu. Ulikuwa unajua akikupata ni vita.
Non-stop ile kupigwa ile, na wale alikuwa anakupiga mangu, akiona uliwa na anakuuma. But then nakumbuka siku ingine ni time yenye somo za kujisikia mkubwa ati wewe ni big boy unapigwa na madhe uli madhe aliniuma bana. Madhe alinipiga bite. Aliona ni kama ni mbaya. So mi ni like temptations zilikuwa, but nilizi overpower. Mi kitu naweza sema ni fear ya madhe. Fear ya madhe kunipata ndo ilinifanya nisijaribu. But ilikuwa unapata at a time hadi umeshika sawa, hadi umeona mtu ameangusha umeshika yenyewe ndo hii. Unataka kupiga puff but unaangalia left right kama midfielder kwanza. Unaona kama madhe ako area. Nile unaenda kufanya hivyo unaona mama nani ndo anapita. Alafu unajuanga mama nani ni mrazi. Anaenda tu kupeana kwa madhe siku utalala kwa nyumba ni vita. Ai, unaitupa na huko unasema azi acha ikae. Na hivyo tu ni kugrow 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 hivyo ndo nilijipataga sijaipatana nazo. Sasa nafurahianga nikitoka job nikikuja kwa nyumba. Ananiambia niaje sana, nimesota, namwambia hata mimi nimesota madhe usikii. Lakini nikitoka nje nachukua simu yangu namtumia 500, namtumia 200, like it's something yenye mi husikia poa. At least akiniambia hana do, naeza stand up there, naeza nunua chakula. At least yeye leo akienda job ikifail, at least mi namsaidia, unaona? Like mi hadi ilifikanga point nikaambia mother jo, si hizi streets si zetu, like hii si life yenye sisi tunafaa tukiwa tunaishi. We are destined for greatness. Haina haja tukae kwa slum yenye hakuna opportunity. Opportunity ikipatikana hivi imezibwa na wasee wa big, wanaigrab wanapatia family relatives ama watu wa karibu na wao, unaona? So sahii kitu naweza sema ni at least madhe she is doing good. She is doing quite good because yeah, hadi ile venye alikuwa anaenda sijui job nne siku moja, unapata hadi saa job yake tu ni siku moja na anaenda 4 hours. Through this dance nilimeet na wasee at least wanaweza mhelp, organizations zinaweza mpatia job. Unapata? Actually I remember after I finished high school I joined college na I went and I did camera operation. After nimemaliza hiyo nini, it was ilikuwa graduation, ilikuwa tuna graduate and hiyo ndo niliendaga na yeye, like I went with my mom, my bro na Motivated Mindsets. Hao ndo tuliendanga nao graduation yangu. And I remember akinivalisha ile gown, she was so proud. Alikuwa ananiambia, "Son, I'm proud. I'm proud." Alikuwa ananishindia hivyo, "I'm proud. Tumefika hivi kwa ploti, kila mtu amejua my son amegraduate, my son amegraduate." Amekaa tu kwa nyumba anaimba peke yake, unaona? Like nilifeel like at least nimefanya kitu yenye imebamba madhe. Hii ndio kitu yenye alikuwa anataka kwa life. Huyu ndo msee mwenye alikuwa anataka. Alikuwa anataka responsible person kwa society. Huyu ndo the man mwenye amekuwa akimlea, unaona? So inanimotivatingi kila siku, like kumwona tu ako happy, it's my daily motivation. Sahii nafanya a lot of things sahii, but mostly nafunza dance. Sahii nafanya a lot of things sahii, but mostly nafunza dance. Yeah, kukua bado tuko Mathare, bado tuko ndo nilidiscover talent. Tuwezi sema ni mtaa mbaya juu at least ilinionyesha kitu yenye napenda, kitu napenda kufanya. So niko huko ndo nilianza kunurture talent yangu ni nini ya dance kule hapa hapa kule, nikapata na dance studio Motivated Mindset, pia wakanimentor nikagrow and yeah. Sa kama sahii nafunzanga dance kwa shule, like mashule huniita, nafunza dance and yeah, I get paid and then bado nafanya kazi ya camera operation, like nafanyaga videography na photography, but mostly I'm into photography na pia I'm a video editor. Dance journey yangu ijakuwa, siwezi sema my dance journey imekuwa tough. Yeah, unajua most dancers will struggle hapa nje. Wana struggle kupata place yenye watatizi.
Wase watawa mentor, wase watawashow venye industry inaenda. Mimi fortunately nilipatana na msee anajua about industry, msee anajua vitu mingi, like anajua tu ule man ni genius. Nilipatana na a man called Brian, is the CEO, founder of Motivated Mindsets in Africa, na pia ni founder wa Motivated Mindset Dancers. So at this time enye nilijoin, yeye ndo amekuwa akinionyesha like sasa achana na mambo ya shule, life skills sasa. Achana na shule, shule unajua inakuanga system. Sasa huku ni life, like amekuwa kama father figure in my life. Yeah, amekuwa akinionyesha what to be done and what not to be done. Amenifunza kumanage vitu vingi, amenifunza kutengeneza good relationship with people, amenifunza communication skills. Ameniingiza places zingine, hadi sidhani kama ningekuwa na degree ningewahi ingia huko. Nimeingia big big rooms na huyo jamaa. Like amenitembeza, amenipatanisha na wasee wabigi, amenipatia connections zenye zitalast for some years. Like na he has always been there for me. Like, hadi wa leo ananipigianga ananiambia, "Niaje Davie, niko na gig. Kuja kuja ufanye job. Nataka siku moja uniambie umetoa Mathe Block." Unaona? Ni msee mwenye anajua my story, anajua what I've been doing, na nimekuwa naye sahii for like 5 years, but in those 5 years nimelearn a lot enye sikulearn these 18 years of my life, no? Like nimelearn vitu mingi kutoka kwake, mingi sana zenye sikuwa najua kuna msee atakuja kunipatia hizi experience na zilinipita nikuwe mtoi, so nilikuja nikapatana nazo na yeye amekuwa there for me. Like kuna waga na difference ya vile mtu alikuja na vile ako inakuanga like na tena a very big difference. So mi naonanga hii dance inasaidianga watu wengi sana, mostly inawasaidianga kutokana tu na mambo zenye zinafanyikananga huku nje kwa society. Huku nje vitu mbaya zinafanyika, like vitu mbaya zinafanyika. Watu wanatumia madre zingine hadi wewe huwezi taka kuona mtoi wako ameziguza. Vitu zingine hadi hujui kama zina exist kwa hii arts. Mtu anakula anakuwa zombie. Unakula, ushaona mtu unaongea na mtu lakini ako hivi. Unadhani umempea riba na kusikiza hayuko. Hayuko. Anashangaa, rada kwani. Mnaweza kuwa tu mnaongea na mtu vizuri, akili ina switch off na anabaki tu kama ametulia hivi. Mtu anaweza kaa hapo for hours hadi saa yenye akili itarudi. But sasa ni zile vitu za anatumia, unaona. So mtu yeye akikuja hapa hivi tunawaonyeshanga dangers za ukiangalia kwa dance studio yetu iko na macharts zinakuwaga huku, hizo zinakuwa za kulala. Like kunakuanga na masaa ya kusoma sasa ya kuempower watoi. Si kila masaa kudance kudance kudance. Na bado si tunaamini hiyo dancing heals life. So kama kuna vitu zenye yote mtoi anapitia akikuja akidance, si tunajuanga hata kama atakuwa amespeak up, juu zingine zinakuanga hard kusema, akidance at least ana relieve some pain. Wasee nimegrow nao kuna wazuri na kuna wabaya. Msee, mi nakwambia niko na friends wako na sura za freedom fighters. Mtu alipigwa mob. Panga ilipitanga hapa msee. Sura iko na scar. Alafu kuna certain tone inaongeangwa mtaa. Unaona sasa tunaongea normal. But ukiingia mtaa uko rada buda uko fiti, mimi niko fine. Jo nimekucheki wewe ngingi. Hiyo ni tone unafaa ukuwe nayo. Juu kuna zile choche ukipita. Ah, ni mabeshte zangu, like ni watu nimegrow nao wananijua na at least saa zingine nasemanga, "Ee Mungu, at least niligrow nao wase." Jua sasa upiganga watu tisa msee. Atunyanga watu brother. Kai. Ule tu kama mtu kamenyongwa. Au unapita unasikia, "Ah, chaneni na huyo ni Davie, kwani nyinyi hamjui Davie nini?" Ano wase nimegrow nao. Like mimi natembeaga na George. Naweza ambia George tukitembea na area yangu nikisimama anasimama. Hawezi tembea.
Juu sura ziko huko hadi sura ziko huko, hata yeye mwenyewe anaogopa kutembea. Like hadi sasa unaona ukitembea mtaa, mimi nikitembea mtaa nasikiaga wananitaga, "Hey, kijana smarter, kijana smarter." Not because ati mimi ni smarter, but niliamua kuchoose another path. But lazima tu unakuwa na mamorio na hao. Juu utajifanyia si mamorio na utaingia kwa ile mtaa saa 3 ya usiku na utapita na hiyo simu yako. Wale utapita. Hao watu unusia. Wanajuanga mtu ako na simu na mwenye hana. Hata uko umeingiza huko kwa jacket, ah, wale wanajua uko nayo. Wanajua uko nayo. So unakuwa tu mabeshte na wao. So mi niko na yes, niko na mabeshte wenye wengi wa crime la unaulizaga kwa nini wako hii kitu, mostly wanakwambiaga ni situation home. Unapata mtu anakwambia like hadi madhe ameshindwa hadi ku afford school fees. So kitu ya maana anaweza fanya ni atoke tu aende BMC auze hiyo simu apelekee madhe so mbili wanunue unga, unaona? Si ati ni situation wengi wanataka kukua hapo, but situation ndio imeweka hapo. Unapata home ni kutough. Wase watu wengi wanatembea hivi, mnatembea na mtu yeye anaona mabati, wewe unaona home. Hapo ni place umegrow. Mko hivi kwa nyumba, kunanyesha mvua, mmetega mabesheni kila place, unaweza sasa wewe ni ninja uko hivi, isimwagike isimwagike, mmeweka mabesheni design. Mvua ikinyesha hadi mnatafuta place ya kudoze. Sawa? Juu mahali unalalaga maji inatokeanga hapo. But lazima tu mstay hapo juu hiyo ndo place yenye madhe anaweza afford kustay. Unaona? Hiyo ndo life tulikuwa tunaishi tukiwa watoi. Na I guess hizo situations zenye nimekuwa nikiona home ndo zilinipush nisiingilie, juu nilijua nikiingilia drugs sitawahi toa madhe hapa. Nikiingilia drugs bado madhe atakuwa akikula breakfast tena ni mpaka akule supper. Lunch haoni, juu akikula lunch hamtakula supper. Nikiingilia drugs madhe ile do kidogo yenye amepata hadi haezi enda saloon. Juu anajua mtoto wake kwa nyumba anataka socks za shule, anataka viatu. Unaona? So ilibidi tu like nimezisare, ilibidi nimeziondokea. Na kuziondokea kwa hii society yetu ni ngumu. So inataka courage, inataka courage. I remember there's a time actually nilikuwa natoka shule and there's this friend of mine tumegrow na yeye, alikuwa anaitwa Jonte, rest in peace bro. Alikuwa anaitwa Jonte. So mi niko kutoka shule, nakumbuka nilikuwa high school. Nilikuwa sijui form 2 ama form 1. Kutoka shule natembea naingia Mathare huko ndani. So tulikuwa stay huko Mathare huko ndani. So niko tuna bag yangu natoka shule. Ni juu nilikuwa sec, so nilikuwa nabakingi remedials za jioni. So nilikuwa natoka shule hapo 6. 6:30 kitambo home, nifike home ni saa 1. Kagiza imeingia. So ni ile saa mmetulia, nimetoka home sasa saa 1 imenipata kwa hiyo njia ya kuingia kwa nyumba. So kabla hujafika kwetu kuna mteremko fulani kwa hapo. Sasa mimi naona teremko hiyo mteremko, kidogo kidogo nasikia watu wametoka mbio. Unashangaa ni nini tena? Obvious Mathare ukiona watu wametoka mbio, wewe tafuta choche jizunde juu ni kubaya, kumeharibika. So mimi sikuwa najua rada ni gani. So kuna sanse tu fulani hapo hivyo. Huyu jamaa, huyu beshte yangu alikuwa anafanya scene na alikuwa wanted. Mimi sikuwa najua alikuwa wanted. So alikuwa ametulia base. Kuna base tu fulani ilikuwa hapo area, alikuwa ametulia hapo. Kidogo kidogo ametulia hivi ameona ndule sanse. Huyo sanse hadi hakuna kumwambia ati surrender. Amekuja hivi kama ametoa kitu. Eh, sasa ni beshte yangu kutoka mbio. Ametoka mbio, ametoka mbio, ametoka mbio. Oh, sanse ameona watu wamejazana kwa barabara saa ameshoot juu. Shoot juu, watu wametawanyika, bado Jonte ako mbioni. Amempiga risasi moja ya hapa pa. Jonte hataki kusimama, bado ako mbio, ako mbio. Amempiga ingine ya mguu, bado Jonte anakimbia, anakimbia na huyu sanse bado anamleta mbio. So mahali anakimbilia ni mahali mimi nimejikunja nikiwa kibanda, mimi nimesimama hapo nangoja hiyo nini ishe. Mimi sijui hadi nani anakimbizwa, sawa. Sasa ni hiyo amemtarget mara ya mwisho sasa, unajua ni ile Jonte anakimbia hivi. Mathare ni kama movie. Ushaona movie design hadi watu wanadodge, ni kama anataka kudodge risasi. Sasa ni ile ya mwisho Jonte na hivi amepigwa risasi, alipiga risasi. Nakumbuka ilikuwa hapa kwa mbavu. Hiyo sasa ndio ilimuweza. Sasa mahali amekuja amedunda hivi ameanguka.
Mali yako ameniangalia. Kichwa yake mali ameanguka hivi, mimi ndo niko hapa kando yake. Sasa ndo amekuja amemsimamia saa. Nile saa nataka kumwongeza marisasi ya kufa hapo chini. Anta Davie. Davie. Eh. Hapo sasa umeishiwa hadi na nguvu ya magoti. Hauwezi simama mali ulikuwa umekaa hivi uko umetetemeka umeshake. Unaona nyewe ndio mori wako anakufa na niwe anaita. Ita tu Davie. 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 Umekaa hapo tena unashangaa tena huyu sasa atanigeuzia. Atadhani mimi ni beshte yake. The last thing aliniambia ni ambia mamangu nampenda. Na sanse na mtu ashamweka alimpiga risasi za mgongo pa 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 kama tatu. Jonte akabaki. Hivyo ndo Jonte alikufa. Last thing ameniambia, niambia mama yake anampenda. Ma. Hiyo message kupeleka home ilikuwa tough. Kupeleka hiyo message home ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu sana. So huyo ndo alikuwa beshte yangu ya kwanza kumchekia kipass, unaona. Wengine nimewacheki wanapigwa mob. Unaona nyewe ndo beshte yako anapigwa, huwezi msaidia. Ndo ule anapigwa na wao lakini huwezi msaidia. Hujui vile utamsaidia. Anapigwa mbele ya watu. So kugrow kwa zile streets imekuwa ngumu. Nimeona mabeshte zangu wakipass. Nimeona kama naweza hesabu kama wanne. No. Hiyo ni kitu yenye ilikuwa inani affect kama mtoi. Piga ile mental picture, ulikuwa ni msee mwenye umegrow nao, ni msee ulikuwa unacheza bano na yeye. Ulikuwa unaguza bano sahii unatembea hivi unamwona ndo huyo anauawa na watu. Huwezi mhelp. Msee mcheza na yeye brikicho, msee mmecheza naye kalongolongo hapo, like unaona dreams zake zikikufa tu hivyo, like anauawa tu hivyo. Wengine wameuliwa juu ya mistaken identity. Unatembea tu hivi wanakushika wanakuita mwizi, umefanya hakuna kitu umefanya just because we ni youth, we ni youth na uko slum. And then watu wengine pia hawakubarikiwa na sura soft. Sura tu ni zile ngumu ngumu. So akikuona tu hivyo wenyewe unakaa tu gaidi. Unashikwa, unagandwa, unagandwa, unagandwa. Eh, haijakuwa easy, haijakuwa easy. Huku justice ni jina tu tunasikianga. Huku justice hakuna. Justice hakuna. Huku hadi unasema kwanza kitu mbaya ni ushikwe na polisi alafu umwambie ati you know your human rights. Unaambia nani? Hiyo sasa ndio makosa kwanza kubwa yenye umefanya. Ati you know your rights. Zii, hiyo hakuna shit kaa hiyo. Huku slums manze ni kukuwa mhard, lazima ukuwe mhard. Unaona? Lazima ukuwe mhard. Polisi akionekana pahali, they're supposed to be protecting us, but wakionekana pahali hao ni maadui. Mtoto hadi mdogo amefunzwa sanse ni adui, hufai kusalimia hadi polisi. Sawa, huyu ni adui. Kwa society sasa polisi ni adui. So huku kupata justice blunder. Blunder kabisa. So unapataga like hizo stories huchezewa chini. Hizo story hawapatangi justice. Kuna boy alishutiwa kwa Kiamaiko. I guess ilikuwa time ya maandamano, alishutiwa hapo tu kwa balcony. Risasi pa imempiga imemuua. Hatujaipata justice. Unaona? Huo dem alikuwa anasaidia mamake kufunga. Tena kidogo ameuliwa. So hapo ndo unapataga youths wana take matter to their own hands. So wanaamua sasa kuenda saa maandamano at least waone kama serikali itawasikia, lakini sasa hiyo maandamano pia hapo sasa ndo youths wanajirea. Wakiingia hivi streets, wapate na kaduka kako buti, ufungue kila kitu ameenda nayo. So inafaa ikuwe peaceful demonstration, yes, but wanaigeuza to chaos, na tena sasa unapata tena serikali ina retaliate, wanaamua sasa ni war sasa. Kitu inaweza fanya mavijana wa reform ni kupata opportunities tu. Youth akijua mahali atatoa do, haina haja aingie street kwenda, haina haja enda risk maisha yake. Yeye akijua, unaona wakifungulia tu mayouth hizi mamiradi ndogo ndogo, unapataga kama car wash fulani imetengenezwa imepatiwa youths fulani, hao wanajua wanapata daily income hapo hivyo ndani, unaona. Huku kwingine maybe mayouths fulani wamechukuliwa wanafanya shughuli fulani, unaona. Hizi tu shughuli tudogo tudogo ni kupatia tu mayouths hizo shughuli, hizo shughuli ndo wanatakaga, shida ni hawazipatangi juu hawana wasee wa kuwaongelelea. Unapataga youths wengi, yes, Akapatiwa opportunity anaweza fanya kitu but ajui kujibonga, ashazoea kukuwa aggressive. Ukimwambia kitu ashakutukana, we shia, hakuna kitu unaweza niambia hadi enda, unaona. But akishapata tu ule, kuna ule tu msee mmoja tu kwa mbogi ule mwenye anakuanga tu sharp, unajua ma sharp boys, kuna tu ule msee mmoja. So huyo msee akisimama tu speak up, apate aende kwa organization fulani, waambie sisi ni youth tuko hapa hivi, tunaweza tusaidia hivi na hivi, yeah. Hivyo ndo mimi naonaga mayouth wanaweza reform, ni kupata tu opportunity na kupata jobs sana sana. Youth akipata mahali anaweza fanya shughuli yake itoke do, sidhani kama crime inaweza kuwa. Sahii kuna difference, utapata kuna sahii utapata nini, mapitch mingi za futa ziko na mayouth wengi. Unapata by the slum ina raisingi masuperstar. Huku ndio magic hu happen. Slum ndio magic hu happen. Like ukitaka kuona the real talent, tembea kwa slums. You can visit Kibera. Kibera watu wana dance. Huko like ni kama ufanye hiyo for a living. Huko mtu anaweza kudansia for 2 hours straight up bila kuchoka, ana dance, ana dance. Ukiingia kwa pitch za futa, mtu ameamka mapema 6 ameingia grao, hapo na kochari, ni zido, ni zido, ni zido. Msee anaingia ball akuwe mtoi, ana ball, ana ball, ana ball, ana grow. Unapata huyu msee ni mnoma, but hakuna opportunity ishaikuja. Yeye anaonaga tu ana training hapo hivyo, anaamua, acha niachane hii talent hadi ni ya udu, acha niingilie crime itanipea do. Hii talent nimekuwa nikifanya na hakuna kitu imekuwa ikinipea, unaona. And then unapata msee ako na talent but maybe anatumia drugs. Huyu msee akivuta ndom kabla hajaingia pitch, akiingia hapo wote safisha hadi kwa hiyo post ya opponent, lakini kama hajatumia hiyo ndom, ni bure. Sasa kuna ingine wana setting ruara hiyo sasa ni kina waga energizer msee ule akishika futa ni we leta leta hadi kae ni defense anatoka anaenda kucheza huko striker. So unapatanga hizi drugs zina waste most of our youths huko kwa nini, inawa waste sana. Na mi naonaga kitu inafanyaga iwa waste ni kukosa hizo opportunities. Yes, msee ako na skills but ajui zitamsaidiaje. Na unapata sasa hapa hivi ndani kwa studio tukishakupea skills, tunakuempower, tunakuonesha design hizo skills zitakuwa zinakulipa, vile hiyo dance itakuwa inakulipa. Haina haja tukufunze hapa, tukutrain dance for 5 years na hujakuwa ukipata payments ama hujakuwa ikikusaidia na kitu, unaona. So tunakufunza dance, tunakufunza vile itakulipa. Na hivyo ndo sasa hii unapata kuna change. Juu unapata watu wengi anasema it's better niende ni dance juu najua nitapata do yangu 200, haina haja niambie mama nipatie do ya kinyozi, haina haja nipatie do ya toothbrush, ndaenda tu nijinunulie, unaona. Alafu kuna hizi organization sasa zenye zina support youth sana, utapata kama organization kama Maisa. Maisa imekuwa ikisupport youths sana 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 kabisa. Youth, like youth yote mwenye amepitia Maisa anaweza testify, anaweza sema ile organization ili change maisha yangu. Like wamekuwa wakisupport kama una ball ama una dance, wanakusupport. Na wamekuwa say actually wanapatiana opportunities za kwenda, hii jina imepotea, sijui country hii jina, but nikikumbuka nitawaambia. Sahii wanapeleka watu nje, yeah. Unaenda wana showcase, they get paid, wanarudishwa tu bado, yeah. First thing first, I want to appreciate my mom. She has been there for me. She has been doing a lot of wonders. Like she's my another world, she's my world, she's my everything. So nataka kumappreciate sana for raising me and making sure sijaingilia drugs ama crime. Najua wasee wengi wanasemaga sijui yo lazima uingie kwa crime alafu sasa ndo utatoka, sasa ndo ukuwe msee mpoa. Zii, unaweza iavoid na bado ukuwe msee mfiti. So nataka tu kumshukuru sana kwa kucome through na mabeshte zangu wote wenye wako hapo nje, wasee wenye wako kwa drugs ama nini. Yeah, crime hailipi na haina haja kila mwezi, kila mwaka tuna travel tu tunaenda kuzika moja wetu, one of our own. Tu reform tu, watu wa reform. Watu kureform ndio form sahi. Acha drugs, acha crime. Enda fanya skills. Sahi kuna free weekend academy inakuwaga hapa Ukipita iko karibu na Roysa, si Roysambu, ukishapita Roasters hapo mbele, hapo Safari Park, hapo mbele ya USIU, they are offering free courses, like totally free. Sa unaweza enda tu hapo, fanya skill moja ama mbili. Unaweza fanya video editing, ufanye UI UX, unaweza fanya any skill. Skill yenye unajua at least, unajua ukishaweka kitu kwa kichwa sai mimi nikae hadi bila kushika kamera for 2 years. Bado msee akinipatia ile Nikon, akinipatia ile Canon, bado najua kuwasha. Bado najua nafaa niset ISO, niset nini nini, bado ni skill yenye nishajiekea hapo. Bado hadi nikae nikose kuenda, nikose kufanya nini ingine hizi, maybe nikose kutrain watoi for 3 years ama nini, bado nikipatiwa mtoi nimmentor kwa dance, bado ntakuwa najua mahali nafaa nianzie, juu hiyo ni skill yenye niliinvest kwangu. So yeah, mayouth wanaweza toka, enda tu soma skill, skill itakuokolea mbaya sana. Sahi life ni all about skills, achana hadi na hiyo masomo saa kama ilikataa, enda fanya skill. Kuwa na skills mbili tatu zenye zinaweza kuokolea kwa life, wewe utakuwa sawa. And kwa wasee wote wenye wako hapo nje, maybe kwa parents wote wako na watoi wenye wako na talent, tuache ile mentality ya kitambo ya kusema ati sijui talanta sijui ni ushetani ama ni nini. Sahi talent inalipa watoi wengi. Kama mtoi wako anaweza ball, mpatie time, acha tu aende pitch, enda afanye kitu inambamba, enda afurahie. Hiyo kitu maybe ndio itakuja kumtoa kwa hizo drugs ama hiyo crime. Kama mtoi wako anaweza dance, mpeleke dance studio, mshikanishe na wasee wazuri wa kummentor. Mtoi wako anaweza imba, mtoi wako anaweza act, mpeleke hizo maauditions za acting nini nini. Na ukuwe a supportive parent. Kitu tu watoi wanatakanga ni kuwa na supportive parent. Akishapata mmoja anamsupport kwa craft yake, mi najua niko sure atafanya the best he or she can kumimpress. So wasee wenye wako hapo hivyo home, yeah, wazazi msikazie watoi, walete watoto. And to us, Motivated Mindset Dance Studio, we are open and auditioning for kids. If your kid ako hapo nje, as soon as our studio runs back again, ikirudi tu hivi, tukikuwa tuko running, leta mtoi ya sisi tutanurture talent yake, tutainvest kwake agrow na yeah, tutamfunza njia za ku earn na awa feeling poa kama mtoi kuwa na do zake akuwe myoung. Like inamfanyaga anajua kujimanage, anajua hadi in the near future akipata do mingi atajua vile atazifanyia juu amekuwa akipata do. Kuliko ule msee mwenye anakujanga anapata do mingi hivi pap na hajui atazifanyia nini, anaziwaste tu. So guys, follow me all social media platforms, Vibe with Davie. And yeah, big things are coming. Stay tuned. Keep supporting, fam. Much love.